Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini kwa kushirikiana na Latra ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini, leo hii wametoa elimu kwa wadau wa usafirishaji jijini Arusha, lengo likiwa ni kupunguza usambazaji wa dawa za kulevya.
Kazi za mamlaka, tuna muda mfupi, kwa hiyo nitaenda kidogo haraka haraka. Kazi za mamlaka au mikakati mikuu minne ambayo mamlaka inaifanyia kazi. Mkakati wa kwanza ni kupunguza usambazaji wa dawa za kulevya. Tunaamini kabisa wadau mlioko hapa, huo mkakati wetu wa kwanza unawahusu. Supply reduction ni kupunguza usambazaji wa dawa za kulevya. Tunaamini kuna dawa nyingine ambazo zinatoka nje ya nchi zinakuja hapa, lakini zinapitaje? Zinapita huko huko kwenye mabarabara, kwenye usafiri wa ndege, usafiri wa meli na kadhalika. Kwa hiyo ni vema mkafahamu kwamba mamlaka kazi yake nyingine ni kupunguza uingizaji na uzalishaji au usambazaji wa dawa za kulevya.
Na sheria inasemaje? Mtu akikamatwa na dawa za kulevya katika chombo chake anaweza akafungwa miaka 30, akafungwa maisha, au chombo chake kikapata kutaifishwa. Kwa ombi ambalo tungependa kulitoa ni kwa wale viongozi wote wa vyombo vya usafirishaji, tutoe mawasiliano yetu katika vile vikao vyenu vya wanachama ambao mnapata kuvifanya, tuje kutoa elimu namna gani serikali inatumia gharama kubwa kwenye kupambana na hilo swala, gharama ambazo zingeenda kuwekeza katika miradi mingine ya maendeleo, namna gani chombo chako kinaweza kuwa affected, namna gani utafungwa. Kwa mambo yote yale, ningeomba wale viongozi sasa wa hivyo vyombo mbalimbali wachukue mawasiliano yetu, wakikaa katika vikao vyao watuite ili tukapate kutoa elimu kwa upana zaidi, kwa sababu hapa muda hautoshi. Bila kupoteza muda, namba yetu kwa ajili ya kutoa taarifa za wahalifu wa dawa za kulevya na huduma yoyote ya 119. Ukipiga 119 ni namba ya bure ambayo taarifa zote za wahalifu wa dawa za kulevya ukizitoa hapo zitapata kufanyiwa kazi. Hata kama una shule, una taasisi, una eneo lolote ambao kwamba au una mtaa ambao una vijana wameathirika sana, sisi tunaweza tukaja na tunashirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kama polisi, TAKUKURU.
Nadhani wametuamsha kidogo. Yaani ujumbe ni kwamba ni hivi, kama sio sisi tulioko hapa, madawa asingefika huko mitaani. Sisi kwa njia moja au nyingine tutashiriki kusambaza hayo madawa, kwa maana ya kutumia vyombo vyetu kuyafikisha kwenye maeneo mbalimbali ya nchi mpaka mitaani. Kwa hiyo vita sio ya tume, wanasema ni ya kwetu sote, kwa sababu wewe mirungi kutokea wapi kuna Mwanga kapeleka Dar es Salaam, hujui kuwa atakayetumia ni nani. Inaweza akawa ni ndugu yako atumia mwenye mirungi, hivyo hivyo kwa bangi na kadhalika. Kwa hiyo mapambano haya ni ya kwetu sote. Nafikiri ndio message, ndio ujumbe ambao wamelenga kutupatia sisi kama watu wa huduma za usafirishaji. Kwa hiyo ni bodaboda, mwenye basi, daladala, magari ya mizigo, tujue kwamba hili ni janga la kitaifa na wote tuna wajibu wa kushiriki kupambana nalo.
Maafisa wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa wanaeleza mafanikio na umuhimu wa mkutano huo.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Leo tumekuja hapa katika kikao ambacho kwamba kimeandaliwa na Latra ambacho kimewakusanya maafisa mbalimbali usafirishaji. Miongoni mwa maafisa hao usafirishaji kuna viongozi wa bodaboda, viongozi wa bajaji, viongozi wa magari madogo, viongozi wa mabasi, viongozi wa malori, viongozi wa vyombo vyote vya usafirishaji ardhini. Hawa wadau wa vyombo vya usafirishaji ni miongoni mwa wadau wetu, kwa sababu ili dawa za kulevya zipate kutapakaa, zipate kuingia ndani ya nchi au zipate kutolewa nje ya nchi, lazima vyombo vya usafirishaji vitumike. Kwa mfano, dawa za mirungi zinapitishwa sana kwa boda ya Namanga, lakini zipo ambazo zinapitishwa kwa njia ya Babati, zipo zinazopitishwa kwa njia ya Moshi. Kwa hiyo vyombo vya usafirishaji ndio vinavyotumika, na shakamatwa kesi nyingi, mtu anakamatwa na mirungi, mtu anakamatwa na bangi, mtu anakamatwa na heroin, anakamatwa na dawa nyinginezo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini tukaamua kuja katika kikao hichi na kutoa elimu kwa viongozi wa vyombo vya usafirishaji na viongozi wengine wa kiserikali kuhusiana na madhara ya dereva kutumia dawa za kulevya, kwa sababu yanaweza akamdhuru yeye, lakini akadhuru wale wanaoendesha. Lakini vile sheria yetu ni kali sana, mtu yeyote atakayekamatwa anahusika na usafirishaji Anaweza akafungwa miaka 30 au akafungwa maisha, na vile vile chombo chake kikionekana kimebainika kusafirisha na yeye mwenyewe anafahamu, anaweza kikataifishwa na serikali.
Naitwa Sara Ndaba, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Lengo kubwa la kuja kushiriki kwenye kikao hichi ni kuja kukutana na wadau wa usafirishaji wa binadamu, lakini pia wafanyabiashara wa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuelewa namna gani mamlaka inafanya kazi. Kundi hili la usafirishaji ni kundi muhimu sana kwetu mamlaka, kwa sababu mkakati wetu wa kwanza ni kupunguza usambazaji au uzalishaji wa dawa za kulevya. Na wao kama wasafirishaji, basi wao ndo wanakuwa wanaweza wakatumika kwa kujua au kutokujua kwamba anasafirisha dawa za kulevya. Hivyo basi ni vema kundi kama hili likapata elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya, lakini juu ya tatizo au madhara ambayo yanaweza akamkuta mtu pale ambako anasafirisha dawa za kulevya au anafanya biashara ya dawa za kulevya. Kundi la madereva ambao wanafanya kazi au biashara ya utalii ni muhimu sana kwetu wakafahamu madhara kwanza ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia madhara ya usambazaji au usafirishaji au kufanya biashara ya dawa za kulevya. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mtalii huko aliko amekuja, lakini hujui, inawezekana ni mraibu, anatumia dawa za kulevya, pale alipofikia amejua namna gani ameweza kupata dawa za kulevya, basi anapoingia kwenye gari labda anaenda mbugani, inawezekana mle ndani ana dawa za kulevya. Kwa hiyo inamaanisha ikikutwa dawa ya kulevya kwenye lile gari, basi walioko mle ndani wanakuwa responsible kwa ile dawa ya kulevya ambayo imekutwa mle ndani. Kwa hiyo ni muhimu sana hili kundi wakafahamu kwamba madhara ya kukutwa na dawa za kulevya, lakini pia kuifahamu pia sheria inasemaje kama atakutwa anasambaza au anafanya biashara ya dawa za kulevya. Kwanza kabisa, huu ni mwezi wa wanawake, ikiwa juzi tu tumetoka kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Na kwenye swala la dawa za kulevya na wanawake ni kwamba wanawake wengi wanatumia dawa za kulevya kwa kujificha. Sisi tunafanya kazi na asasi za kiraia ambazo zenyewe ndio zinaenda moja kwa moja kwenye jamii na kuwaibua waraibu wa dawa za kulevya ikiwemo wanawake. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo imejitokeza katika kuwaibua waraibu wa dawa za kulevya wanawake. Mwanamke hawezi kutumia dawa za kulevya hadharani. Mwanamke anatumia dawa za kulevya akiwa amejificha, na inawezekana vyombo hivi hivi vya usafiri ndio vinavyotumika kumpelekea dawa za kulevya nyumbani kwake au sehemu ambayo anaamini pale anapotumia dawa za kulevya hawezi kuonekana na mtu. Kwa hili ni kundi ambalo tunahitaji sana jamii iwe pamoja nasi katika kuwaokoa dada zetu, mama zetu, ili wasiweze kutumia dawa za kulevya.
Hakimu Msemo ni katibu wa waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda katika jiji la Arusha. Hapa anapongeza na kushukuru kwa elimu walioipata.
Asante, mimi naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda Arusha, na niwashukuru wadau wa kupambana na madawa ya kulevya. Tushukuru kwa sababu hili tatizo ni kubwa na tumeona vijana wengi wakiathirika, lakini tumepata semina kidogo hapo. Tunashukuru sisi kama bodaboda tuna vikao vyetu vya mara kwa mara, lakini tunaahidi kwamba tutawaita kwa sababu bodaboda imetumika kwa kusafirisha ya madawa, lakini pia si kusafirisha tu, hata kuna vijana wetu wengi ambao wanatumia. Lakini mtu anayetumia au anaofanya jambo lolote baya, kwanza anahitaji elimu, kwa sababu ukisema tu sheria muda wote sheria sheria inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo tuendelee kupata hizi elimu, lakini pia na sisi tutaendelea kuwaambia vijana wetu ili madawa haya wayaache, ili asije yakaathiri vijana, kwa sababu yameathiri vijana na vijana wanaporomoka, vijana wanaumia, wanaangamia, taifa linapotea. Vijana wanavyotumia yale madawa wanadhoofika, hawana uwezo wa kufanya kazi. Unakuta vijana wengine ni wasomi kabisa, wana madiploma yao, madigrii, lakini wanatumia madawa kulevya. Kwa hiyo tunashindwa kutambua michango yao. Kwa hiyo niwashukuru kwa sababu kikao hichi kilikuwa na sekta zote za usafirishaji. Sisi kama bodaboda na bajaji tutaendelea, kwa sababu tuna viongozi wetu huko wa kata wanafanya vikao vyao, na tuna viongozi wa vituo pia wanafanya vikao vyao. Hii elimu si tulioipata kama viongozi wao, tutawafikishia viongozi wetu wa kata na wa vituo ili wawafikie wanachama wao, na zikifika kwa njia hii basi tunaamini kwamba zitafika na elimu itakafika huko, basi watu watajua kwamba madawa kulevya sio mazuri, na wataendelea kupeana elimu huko katika vituo vyao, kata zao. Mwisho tunaweza tukafikisha elimu na wakaacha kutumia haya madawa kulevya kama sio kuisha kabisa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.